Jina langu ni Allan Kingdom aka Peanut Butter Prince, naishi Hollywood, Marekani. Nimezaliwa Canada, alafu kutoka Canada nimehamia Marekani nikiwa mdogo, alafu nikaanza tu kufanya mziki kwenye state niliyoishi Minnesota, and then mambo yamekuwa tu, yeah.
Just like that.
Just like that, yeah.
Ulikuwa unapenda muziki way before au?
Yeah, nilikuwa napenda mziki tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa nacheza saxophone, nilikuwa nacheza kinanda, so nilikuwa nacheza instruments mbalimbali, lakini kuimba na kuandika mziki ndio ilikuwa inanivutia sana, na kutengeneza, kuproduce, kutengeneza beats. Yeah.
Okay. Mama ni Mtanzania, baba ni?
Mama ni Mtanzania, baba ametoka Afrika Kusini.
Oh, okay.
Yeah. Yeah.
Watu wengi huwa wanaamini kwamba mtu akienda kuishi Marekani akirudi Tanzania au akikaa kule muda mrefu lafudhi inakuwa inabadilika, mtu anakuwa hajui Kiswahili, anakuwa amesahau kabisa, lakini kwako imekuwa tofauti na unaongea Kiswahili kizuri sana.
Asante.
Ni kwa sababu gani?
Yeah, watu wengi wanasahau, lakini kwa sababu nilipokuwa mdogo mama alikuwa ananiongelesha tu Kiswahili, kwa hiyo ilikuwa hivyo, yani ilikuwa hivyo tu.
Yeah.
Alafu Kiswahili ilikuwa lugha cha kwanza, kwa hiyo ni ngumu sana ukijua lugha, hiyo lugha ikiwa ya kwanza ni ngumu sana ya kusahau.
Okay.
Yeah.
Alikuwa anakuchapa, anakuinsist ongea Kiswahili, ongea.
Sio kuchapa, lakini labda nikiongea Kiingereza anisikii, yani anajifanya kama anisikii mpaka niongee Kiswahili.
Okay. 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 Tuongee kuhusiana na wewe kufanya kazi na Kanye West. Oh, ni story kubwa sana unajua eh.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaanza kufanya kazi na Kanye West?
Kwa mimi nilikuwa at the time nilikuwa naishi Minnesota, yeye kaja Wisconsin, na nilikuwa nafanya shows nyingi Minnesota, mashow makubwa, jina langu ilianza kujulikana, kwa hiyo ilikuwa natural. Wasanii wa kule walikuwa wanamuuliza huyu jamaa umeshawahi kumsikia? Alikuwa ameshawahi kwa sababu rafiki zake walikuwa wananisikiliza. Kuna designer mmoja anaitwa Virgil Abloh, sasa hivi anafanya kazi Louis Vuitton.
Okay.
Mimi ni head designer wa pale, kwa hiyo yeye alikuwa anasikiliza muziki wangu na rafiki zake wengine walikuwa tayari wanasikia, lakini alikuwa hajui kwamba naishi Minnesota kwa muda huo. Kwa hiyo alivyokuwa studio wamenipigia, walisema yeah, Kanye amesema njoo tu. Nikaendesha, nikaenda, nimebaki kwenye studio kama siku 3 hivi. Tulikuwa tu tunatengeneza muziki, tuna chill.
3 days with Kanye West.
Yeah, 3 days. Yeah.
Hey.
3 days and then nilirudi nyumbani, sikusikia kitu kutoka kwake tena. Nilirudi nyumbani, afu kama miezi mitatu hivi alipita, nikapata email kwenda kwa manager yangu, wakasema, nafikiri ni phone call, walisema yeah, Kanye anataka Allan aje aperform hiyo nyimbo aliyotunga huku Uingereza kwenye Brit Awards. Kwa hiyo nikapata hiyo habari and then nikasafiri kwenda Uingereza.
Okay.
Yeah.
Ulivyofanya kazi na Kanye West, ulipata nafasi pia ya au milango yako ilifunguka ili kuweza kufanya kazi pia na wasanii wengine?
Yeah, wakati nilifanya kazi na Kanye West, nilikutana naye pia Kendrick Lamar siku hiyo hiyo. Nimekuwa kwenye studio na kina Rihanna, just writing sessions, kuwasaidia kuandika nini, vitu kama hivyo. Travis Scott. Tulipotoka Uingereza tumeenda France pia, nimekuwa na shows na Big Sean na wakina Vic Mensa, yani watu wengi tu. Yeah, imenifungulia milango mingi.
Maisha ya Minnesota unaishije? Ni ile kwamba ukiwepo ukitoka nje kunakuwa kuna ile publicity labda ya msanii unajulikana na nini, mapaparazzi everywhere, inakuwaje?
Yeah, inabidi, ndio maana ilibidi nihame kwenda Hollywood kwa sababu Minnesota wasanii wengi hawatokagi pale pia. Kwa hiyo yani mimi ndo mkubwa pale, kwa hiyo kukaa pale ni kama nakerwa kerwa sana, lakini ukiwa Hollywood watu wameshazoea wasanii wengi wengi wanapita, so inakuwa afadhali kidogo.
Okay. Okay.
Yeah.
Hollywood maisha ni very expensive.
Yeah.
Tofauti na kazi labda ya muziki na nimekufuatilia nimeona kwamba unafanya kazi ya kuwa producer. Ni kazi gani tofauti na hicho ambacho unafanya? Kuna kazi nyingine unafanya?
Yeah, kuna zingine ambazo nafanya, but those ni vitu vya kwanza. Yeah.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo na biashara nyingine, but biashara yangu ya kwanza ni muziki.
Okay.
Yeah.
Maisha ya Hollywood yakoje?
Yako vizuri tu. Sababu mimi nilikuwa naenda Hollywood na kurudi, naenda New York na kurudi. Kwa hiyo nilikuwa tayari yani na circle yangu, marafiki zangu pale. Kwa hiyo ukishazoea anakuwa mazuri tu.
Okay.
Yeah.
Kwenye ile stage ya ulivyokuwa una perform na Kanye West kwenye Brit Awards, alikuwepo Kim Kardashian, kulikuwa kuna mastaa wengi ambao wanafahamika.
Experience ya kuwa juu ya stage na Kanye West na kuperform naye ilikuwaje?
Aya. Mwanzoni nilikuwa naogopa ogopa kidogo kwa sababu pia ilikuwa mara ya kwanza kwa mimi kusikia hiyo nyimbo. Yaani sijaisikia tangu kurecord haya miezi 3, sio kwamba amenitumia nyimbo nisikie ni practice nini. Kwa hiyo hiyo ilikuwa mara ya kwanza hata mimi kusikia hiyo nyimbo wakati na perform nayo. Kwa hiyo nilikuwa nimeogopa ogopa kidogo, but ukishapiga stage unapata energy.
Okay.
Yeah.
Ni ngoma ambayo uliandika wewe ukampelekea au ni yeye ambaye aliandika and then akakuletea wewe mkafanya, au ni nini kilitokea hapo katikati?
Nilikuwa na some ideas, afu tulikutana, nilikuwa namchezea mziki nini.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa na beat moja hiyo ya All Day tayari, alikuwa na hiyo beat tayari.
Yes.
And then mwanzoni Kendrick Lamar alikuwa na verse kwenye hiyo nyimbo, lakini ametoa. Lakini mwanzoni Kendrick Lamar alikuwa na verse, and then nafikiri hata Travis Scott alikuwemo. And then amenichezea beat, mimi nikaanza kuimba, kaanza kusikiliza mziki yangu, alafu nimeandika pia. And then kachukua nilichoimba, afu ameweka kwenye hiyo beat. And then kwenye beat kuna vitu vingine nimetengeneza.
Okay.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Hongera sana bwana.
Asante.
Hiyo ni step kubwa sana.
Yeah.
Marekani umeishi kwa muda gani sasa?
Sasa hivi labda kwa miaka kama 15 hivi.
Hey.
Yeah. Yeah.
Okay. Ilivyokuja kwenye masuala ya payments, alikulipa au ulimlipa?
Yeye anatakiwa kunilipa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yeye ananilipa.
Maana kuna ile ambayo kwa sababu ni msanii mkubwa lazima tufanye ngoma, kwa hiyo lazima nimpe hela kidogo.
Yeah, Kwa sababu ingekuwa hivyo, hela ambayo unamlipa mtu kama Kanye West ni kubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo yeah, yeye ndo anakulipa.
Okay.
Yeah.
Na kwenye kulipana inakuwa ni kutokana na ile kazi ya muziki ambayo mnaifanya na mauzo ambayo yanapatikana kwenye muziki huo, au ni kwa sababu au ni kwa ajili tu ya kazi ile ambayo umeifanya kwa the time being pale?
Unapata percentage kwa sababu mimi nimeandika, unapata percent. Kama nisingeandika kitu, labda yeye angeniandikia, labda angenilipa tu hiyo mara moja. Lakini kama wewe unaandika unapata percentage ya nyimbo.
Okay.
Yeah.
Ni msanii gani Tanzania ambaye ngoma zake zina hit sana kule nchini Marekani?
Mi naona kule Watanzania wengi wanasikilizaga Watanzania, lakini kusema kwamba watu wa Marekani nyimbo ambayo wanazosikiliza kutoka Tanzania sio nyingi. Mi naona kama bado kuna hiyo nafasi ya mziki ya Tanzania kuhit sana Marekani. Bado kuna nafasi kwa sababu sasa hivi inakuwa yani Waafrika ndo wanasikiliza mziki ya Kiafrika kutoka huku, lakini kusema labda wazungu au watu wa Marekani ambayo wanasikiliza mziki ya huku, sijaona hicho kitu kikubwa sana bado.
Okay.
Bado kuna nafasi kubwa. Yeah.
Okay. Na ni kitu gani unawashauri wafanye ili wapate kupata airtime kule na ili nyimbo zao zipate kusikika zaidi?
Mi naona yani labda kutoka zaidi, najua ni ngumu kutoka nchini, lakini yani kutoka ni kitu kikubwa. Social media ni kitu kikubwa. Hata kuchanganya Kiingereza kwenye nyimbo inasaidia.
Okay.
Naona Wanigeria wanafanyaga hivyo sana. Yeah, lakini nafikiri hivyo vitu kuendelea kupambana tu.
Okay.
Yeah.
Ni msanii gani Tanzania ambao unatamani kufanya naye collaboration?
Moja tayari, nimefanya nyimbo na G Nako. Yeah, napenda nyimbo zake sana.
Okay.
And kuna wengine wengine naongea nao. Ingekuwa napenda muziki ya Alikiba, Vanessa Mdee yuko poa. Yeah, kuna nyingine nawasikilizaga pia.
Okay.
Yeah.
Okay, ngoma za nje ambazo tutegemee zitatoka kutoka kwako.
Siwezi kusema bado. Yeah.
Kwa hiyo tusubiri surprise.
Yeah. Itakuwa surprise.
Okay. Kitu chochote ambacho nataka kuambia mashabiki zako wa Tanzania ambao wanakufuatilia zaidi?
Follow me on Instagram, Peanut Butter Prince, Allan Kingdom. Yeah, Spotify unaweza kunifollow Allan Kingdom, ALLAN Kingdom. YouTube hivyo hivyo Allan Kingdom. The newest nyimbo ambayo nimerelease inaitwa Coming to America. Kuna nyimbo nyingine Energized inafanya vizuri sana, na kuna nyimbo nyingine inaitwa Today.